Jambo mpenzi mzazi mwenzangu, leo naja hasa kukuzungumzia wewe. Naam mzazi mpendwa, vipi hasa makuzi unayompa mwanao pale nyumbani, maisha hasa ambayo waishi na namna hasa unavyomwelekeza yule mtoto. Je, unafikiri kwamba ikatokea siku haupo hapa duniani, yule mtoto ataweza kuishi peke yake? Na hata kama patatokea kwamba pana watu ambao wapo tayari kumsaidia yule mtoto, unafikiri kwamba yule mtoto atakuwa na nafasi hasa ya kuendeleza maisha yake pasi na wewe kuwepo? Mzazi mwenzangu, leo naja na ujumbe kwamba mfundishe mtoto kwamba maisha ni kama sarafu, na kama ilivyo sarafu, maisha yana sehemu mbili. Naam, hapo nyumbani najua mtoto wako hakosi chochote. Kama ni shule, pengine hata yuwapelekwa tena na dereva, yuendeshwa. Lakini ni mara ngapi umemfundisha yule mtoto kwamba pia kuna daladala, kwamba anaweza akapanda matwana na akakwenda skuli pasi na kuendeshwa? Au yeye kwake daladala au matwana ni jambo la kiajabu? Na ikatokea je kwamba gari halipo la pale nyumbani? Naam, kwamba lilikuwepo lakini halipo tena. Hatopanda matatu yule mtoto? Mfundishe mwanao kwamba maisha ni sarafu na ile sarafu ina sehemu mbili. Nyumbani, naam, umemwajiri kijakazi, yaya yupo. Huyu mtoto yuafuliwa nguo, yuapikiwa, yuapigiwa deki. Ni siku gani ambayo umemwachia yule mtoto naye akaweza kupiga deki? Ni lini umemfanya yule mtoto akaingia jikoni naye akapika? Yule mtoto anajua kwamba pasipokuwepo na kijakazi basi yeye maisha yake yamekwama pale. Ile siku ambayo kijakazi yuaugua, ataketi asubiri mpaka ile siku kijakazi atapona? Hapana jamani, hayo si maisha. Mfundishe mwanao kwamba japo kuna kijakazi, mfanyakazi pale nyumbani, mara kwa mara naye anaweza akaingia pale akapika, akaosha vyombo, akapiga deki. Hayo ndo maisha aisee. Mfundishe mwanao kuishi hata wakati ambapo haupo, ataendelea kuishi. Yeyote yule atakayeishi naye hapata kuwepo na kukwaruzana. Naam, mwanao yajua kwamba kila siku lazima pawe na siagi na mkate. Mfundishe pia, mtu anaweza akala viazi vitamu asubuhi tena kwa chai ya mkandaa na maisha akasoga mbele. Na mara ngapi mzazi umempeleka mwanao, ndiyo najua waishi mtaa wa kifahari, lakini mwanao anajua kwamba kuna mitaa ya vitongoji pia na kuna binadamu wanaishi kule na wana raha na wana maisha. Mara ngapi umempeleka kule? Mpeleke Madongo Poromoka akaone watoto wenzake wanavyoruka mitaro yenye vinyesi na maji chafu, lakini bado wana furaha, wanakula muhogo, wanakula dagaa kwa sima, lakini bado wana furaha. Ajue kwamba maisha ni sarafu na yana sehemu mbili. Leo ana afya. Mara ngapi umempeleka hospitalini akaona wenzake, akaona kuna watoto ambao wengine hasa wamelemaa, wengine hasa hawana pengine macho, wengine hasa wamepata pengine ajali, wengine wanaugua kabisa. Hilo litamfanya atatambua thamani ya maisha, na vile vile hata imani yake kwa Mwenyezi Mungu itaweza kukua. Atajua kwamba pengine yeye yafikiria kwamba hamna watu wanaougua, anafikiria kwamba hamna watu wanaoteseka. Mpeleke katika makao ya watoto ndo ajue kwamba kuwa na mzazi, si kila mtoto ambaye amefanikiwa kuwa na mzazi, na yeye kwa sababu wewe upo akuonee thamani na mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ana mzazi ambaye anamjali, na ajue kwamba pia kuna watoto wengine kwingine ambao hawana wazazi, wapo kwenye makao ya watoto, lakini maisha yao yanaendelea. Kwa hivyo isije ikatokea kesho ghafla haupo. Aijuaye kesho Mwenyezi Mungu, sisi hatujui binadamu, na sote hapa wasafiri duniani, kwamba haupo na inakuwa kwamba ndo mwisho wa mwanao kuishi, naye hawezi kuishi kwa sababu ya maisha ambayo umemweka, kwa sababu umemfundisha tu sehemu moja ya maisha. Hujamfanya mwanao kujua kwamba haya maisha yana sehemu nyingine nyingine ambayo leo huenda tunaishi sehemu hii ya maisha, kesho sarafu hii inageuka na inakuwa maisha yale mengine, na katika sehemu zote za sarafu twastahili kuishi na kuwa na furaha. Mfunze mwanao kwamba maisha ni sarafu na yana Sehemu mbili. Mfundishe mwanao kwamba kuna kukosa. Mfundishe mwanao kwamba si kila kitu unachotaka unakipata. Naam. Wakati mwingine hata una hela, acha mwanao akuitishe yuataka hela, mwambie huna. Wakati mwingine mwanao yuataka pengine kwenda kununua vazi au pengine kununua chochote kile, naam una hela, acha mwanao ajue kwamba japo yuataka ile zawadi, lakini zile hela zipo, lakini hukuzipangia kwamba utampa siku hiyo. Mwambie siku nyingine. Si kwamba kila mara anaposema mama anataka hiki, chukua mwanangu, anataka hiki. Kwa hivyo mwanao yuakuwa hajui kukosa. Alafu inatokea siku haupo au pengine umekosa, umefilisika, jua kesho Mwenyezi Mungu. Yule mtoto hawezi kuishi maisha ya sarafu ile nyingine, sehemu ile nyingine ya sarafu, kwa sababu ulivyomwelekeza kutoka utotoni. Kwa hivyo mzazi mwenzangu, naam, una mali, una uwezo mkubwa. Sisemi kwamba umnyime mwanao raha. Kile ninachosema, mfundishe mwanao kwamba maisha yana sehemu mbili, sehemu ya kukosa na sehemu ya kupata, na katika zile sehemu zote panastahili kuishi maisha. Naam, na anastahili kuwa na furaha, na pia ili kufanya kwamba wakati haupo awe na nafasi nzuri ya kutagusana na watu wengine katika jamii. Atakayemchukua hujui ni nani, huenda akawa hana mali na kiasi cha hela ulizonazo, lakini mwanao ataweza kuishi nawe, ataweza kufurahia yale maisha. Hilo ndo swali ninalokuuliza. Tafakari mzazi mwenzangu, kwamba leo ikatokea haupo, mwanao ataweza kuishi maisha wakati ambapo haupo. Mimi nafikiri falsafa ya maisha ndo hiyo, kwamba zawadi kubwa ambayo unaweza kumpa mwanao hasa kama mzazi ni kuhakikisha kwamba umemfundisha kuishi hata baada ya wewe kuondoka hapa duniani, aweze kutagusana na watu vyema na aweze kutangamana na sehemu zote za maisha. Naam, na kwangu hiyo ndo falsafa ya maisha.